Hiyo bana, inakuwaje? Mimi naamini uko good sana, lakini pia kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la story code, na leo tuna kodi za 255. So kama bado hauja subscribe channel yetu, chukua sekunde kadhaa, bonyeza neno subscribe, kisha like, share, comment, na ukifanya hivyo unakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata madini yote ya story za burudani ambazo tunazozi update. This time story kubwa mjini na musu Billnass, Nay wa Mitego pamoja na Nandy, na hii imekuja mara baada ya kuzuka kwa mgogoro mkubwa sana, misunderstanding kati ya hao wote watatu. Na kubwa zaidi bana, kwenye hii story inaonekana kama Billnass alikuwa anafanyiwa uchochezi na Nay wa Mitego ili mradi tu mshikaji aende zake selo ama akafungwa gerezani. Na hii imekuja mara baada ya Billnass kuhusishwa na tuhuma za wizi wa fedha yenye thamani ya 150,000 na moja kati ya kijana wake ambaye alimpatia lifti kwenye gari yake. Sasa imekuwa story fulani hivi kubwa sana, na of course kwamba Nandy kama Nandy amechafukwa kinoma noma hivi mara baada ya kujibu DM ya kwake Nay wa Mitego baada ya kumchana mumewe Billnass. Sasa kwenye hii story bana, mimi nataka nikupe in short kidogo ilikuwaje kuwaje mpaka Billnass Manenga akahusishwa kwenye tuhuma za wizi wa fedha wa 150,000 kutoka kwa huyo kijana hapo. Sasa mchongo alikuwa kama ifuatavyo hivi. Nenga bana alikuwa na sherekea zake birthday. Sasa kwenye hilo tukio hapo alitokea kijana fulani hivi ambaye ni mpiga picha, na of course kwamba inasemekana kama mshikaji ya kuitwa. So Billnass baada ya kumuona yule kijana akasema mbona kama surprise ambayo imekuja time hii hapa, akaona sio mbaya ashirikiane naye kijana. So mapicha alikuwa ni mengi sana ambayo mshikaji ameyafanya, na of course kwamba Billnass bana alipenda sana kile kitu. Sasa sintofahamu ikaja kutokea baada ya ile shughuli kumalizika pale, jamaa akawa anaandaa mazingira fulani hivi arudi zake nyumbani, akawa anaita bodaboda usafiri na nini. Sasa kile kitu inaonekana kama Billnass au Nenga kupenda, inakuwaje kuwaje, mshikaji kaja tu kufanya for love, alafu pia anahitaji asafiri arudi zake nyumbani, na mimi time hii hapa ni time ya kuondoka, inakuwa so fresh hata nini. Ndipo ambapo jamaa Nenga akambless mshikaji akamwambia, unaelekea wapi mwanangu? Mshikaji kamuelezea sehemu ambako anakuelekea, akasema sio mbaya, basi kama vipi nitapanda kwenye ndinga hapa nikupushi mpaka maeneo fulani hivi ya pale, and then pale patakuwa rahisi sana na wapi na getoni kwako. Kwa mshikaji akakubali, and then wakapanda kwenye ndinga wakaondoka zao. Sasa bana, kwenye hii story the vile ambavyo baada ya kufika ile sehemu na mshikaji pia alihitajika ashuke, akashuka akaelekea kwao. Alipofika kule kwao alikuwa na kiasi cha fedha cha kama 70,000 hivi, kama sio 100,000, na hii fedha bana alimpatia Billnass mara baada ya kufanya kazi yake vizuri. Yaani ilikuwa tu kama posho, kwa sababu mshikaji hakuitwa kwenda kufanya ile kazi na Billnass, bali alienda tu hivyo yani kutafuta brandi, lakini pia ni kitu ambacho jamaa amefanya tu anapenda noma sana. Sasa baada ya yule mshikaji kujisearch akaona mbona kama kuna kitu ambacho nimedondosha, na kitu ambacho mshikaji alidondosha ni wallet ambayo inasemekana ndani kulikuwa na hela kama 150,000 hivi inaenda kwenye 200,000. Ilikuwa story fulani hivi nzito sana kiupande wao. Sasa baada ya mshikaji kupotelewa na ile wallet pale, moja kwa moja akawa anawaza kwamba mbona kama wallet yangu nimesahau ndani ya gari ambayo ya Billnass. Kwa hiyo kitu ambacho akawa anahisi ndio hicho hapo. Baada ya hapo akamvutia waya Billnass akamuuliza, bana bro, kuna kitu ambacho nimedondosha ila sielewi nimedondosha maeneo gani. Kamuuliza umedondosha nini? Mshikaji kasema nimedondosha wallet yangu ambayo ina mtonyo kidogo, ina hela fulani hivi ya pango. Akasema da, aisee, haina noma. Hebu ngoja kwanza nirudi zangu kwenye gari nikacheki and then nione inakuaje kwamba hiyo wallet ipo ama imekaa vipi. Ngoja nirudi nikacheki. Kwa bana Billnass akarudi zake kwenye gari and then akasearch ile wallet akuiona, na huo muda hakuwahi kuingia mtu yoyote yule. Yaani baada ya yule mshikaji kushuka pale kwenye gari alikuwa zake Nenga tu kama Nenga, mpaka ile tukio linatokea bado yupo Nenga na hakuwahi kuingia mtu yoyote kwenye ile gari. Sasa kubwa zaidi mshikaji akawa kama anakuja juu hivi na nini. Nenga kaona sio case bana, akamcheki jamaa akamwambia, sasa uko wapi sasa hivi? Niko maeneo fulani hivi, maeneo ya karibu na nyumbani. Akamwambia bana, basi sawa, njoo hapa maeneo fulani ambako nimekuacha, uje uangalie vizuri, ukague pia ndani ya gari, huenda labda mimi sijacheki fresh. Kweli jamaa bana kaondoka zake mpaka pale ambapo Nenga akamwelekeza yupo. Kaenda pale jamaa akamwambia search search na nini, mshikaji hataki na nini. Kwa hiyo akawa wamejadiliana na nini kwamba wallet imedondokea wapi nini. Ikawa story fulani hivi kubwa sana. By the way kwamba mshikaji akaona mambo asiwe mengi na nini and then ikaishia hapo. Sasa tazama video inayofuata hapo, mwendelezo wa hii story ilikuwa kwa vipi ama imeendelea endelea vipi yani mpaka ikafikia kisanga kati ya Nandy, Billnass pamoja na Nay wa Mitego True Boy Tanzania.
Noma sana hii. Sasa kumbe huyu mshikaji bana bado ana lake moyoni. Yaani huyo kijana mpiga picha ambaye anaamini kama wallet yake alipoteza ndani ya gari ya nani, ya Billnass, bado ana lake moyoni. Kamcheki Nay wa Mitego. Nay wa Mitego baada ya kumtafuta, akamwambia bana bro, kuna hiki na hiki na hiki na nini na nini nini, akaona da, kumbe kweli bana, ina maana Nenga ndo kafanya hivyo na nini, sijui unaelewa mazingira fulani hivi. Da, sasa kitu ambacho Nay alikifanya ni kunyanyua simu moja kwa moja kampigia nani? Kampigia Nenga. Na ile Nenga anapokea tu simu, Nay wa Mitego karupoka. Kasema kwamba urudishe bana 200,000 ya watu. Hicho ndo kitu ambacho Nenga alinukuliwa akikizungumza mara baada ya kupokea simu ya Nay wa Mitego. Hapajakaa vizuri na nini, kapokea simu tena polisi ya wito. Ina maana Billnass alipokea tena simu kutoka kwenye vyombo vya usalama, hapa anazungumzia polisi, and then kama anahitajika kuhusiana na ile tukio ambalo limetokea. Mshikaji akaona da, mbona kama issue inazidi kuwa nzito hivi na hivi na nini na nini, ikawa issue fulani hivi nzito sana. Sasa kumbe bana, baada ya Billnass kusema ukweli wote kuhusiana na hii story the vile ambavyo ilivyo, Nay wa Mitego akachukua picha ya Billnass and then akaposti kwenye Instagram account yake pale na akaandika caption fulani hivi ambayo ni nzito sana. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Nandy kilimchefua and then akaona kwamba da, ugomvi ni wa kwake Nay wa Mitego pamoja na mme wangu Billnass, na kwaje mimi nahusishwa? And then ikapelekea mpaka Nandy akamjibu shiti nani, Nay wa Mitego. Naenda kukusomea hapa kile kitu ambacho Nay wa Mitego alikiposti and then Nandy pia akareply hiyo comment ya nani, ya Nay wa Mitego. Sasa mchongo ulikuwa kama ifuatavyo. Sasa Nay wa Mitego aliandika kama ifuatavyo mara baada ya Billnass kujibu ama kutupa full story kuhusiana na huo mchongo umekaka vipi yani. Nay wa Mitego aliandika hivi: msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile, acha leo nikupe unachotaka, wewe ni mwizi. Ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kuukandamiza wewe kwenda jela. Hao yani, mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na huo udokozi wako. Hiko ndo kitu ambacho naye True Boy alikiandika ama alishare kupitia kwenye Insta story yake. Sasa baada ya kukutana na hii story, Nandy kama Nandy akareply comment ya mshikaji ambayo alishare. Sasa Nandy alijibu kama ifuatavyo hii post ya Nay wa Mitego. Yeye aliandika kwamba wewe ni choko, jina langu limeingiaje hapo mvuta bangi wewe? Uona wivu wa maendeleo, umepambana, umeshindwa, umebaki kuwa shabiki. Wa kuibiwa muibiwe nyie na mnacho cha kuibiwa kwanza. Endelea na chaka tu chaka zako, ujikomboe kimaisha, upande uwapa ni mzito bobo utasanda. Kaandika kithethe wewe. Fyu. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimezua gumzo kinoma noma hivi kati ya Nay wa Mitego, Billnass pamoja na nani, na Nandy. Noma sana. Sasa baada ya Billnass kufika pale polisi bana, inaonekana kila kitu ameshaweka clear na of course kwamba mshikaji umemtoka mkwanja kama milioni 1 hivi mara baada ya kutoa 500,000 kuwapatia polisi kama usumbufu, and then yule kijana ambaye alisemekana kwamba amechukua 150,000 yake au 200,000, yeye kamkeshi 500,000. Lakini Billnass alinukuliwa na kusema kwamba hii pesa yule mshikaji itamtesa kuanzia leo mpaka kesho duniani hadi nikifa pia, kwa sababu ni pesa ambayo haijatolea jasho. Kwa hiyo bana, Billnass bado ana kinyongo kinoma noma hivi na yule mpiga picha. Nini comment yako kuhusiana na hii story? Lakini kama bado hauja subscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha like, share, comment ili uendelee kupata new update za story zote za burudani ambazo zimechukua headline. Mimi naitwa LD Icon na hii ni ya Story Code. Enjoy.